Saa hiyo ndio alipata venye nimekaa, nimeanza kuchange hata color juu ya uchungu, juu ya pia pressure. So akapiga dulu, watu wakakuja, ndio nikakimbizwa hospitalini tena na nikatumwa Mathari. Kule Mathari hapo ndo walijua it's ectopic pregnancy. Sijui ni put aje, but nilikuwa nasikia vile uchungu inaenda ikipungua, sitaki ipungue, nataka iongezeke ndio ile uchungu inimalize mimi, cause nilikuwa ninasikia nimefika mwisho. Hiyo uzi nimetoa mahali hata nilikuwa naigiza mkono kwa ile si nimetoa ule uzi pale mwisho, kumebaki na kashimo. So kale kashimo naigiza kidole, naigiza kidole, inaenda ikipasuka. So ile kitu imebaki ni kidonda, kidonda ambacho sitaki kukipeleka hospitali na sitaki hata na bwanangu aone. Umetuambia juzi ni ectopic pregnancy. Unajua tumechunguza na tukajua sio ectopic. Unajua umekuwa ukifanya kazi pale hospitalini na tunajua you are so much exposed, na unaelewa mambo mingi sana, you are experienced. So inaweza kuwa hiyo mimba ni kutoa ulikuwa unatoa. Hiyo kitu ilinisumbua, nilikaa nayo na ikafika mahali nilikuwa nitafute hata dawa nikunywe nife.
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji wa runinga ya Elisamo. Ndio sasa mjadala wetu na Shelmith ndio umeshika moto kabisa. Na mtazamaji, kabla hatujakuwa tumekwenda mapumzikoni, Shelmith alikuwa amefikisha mahala ambapo anatueleza kwamba ilifikia mahala ambapo tetesi zilimfikia ya kwamba ameavya mimba. Kwa hivyo nataka tuungane naye Shelmith tena ili aendelee kutuhadithia kisa chake, kiliendelea vipi hadi mahala ambapo ilifikia hapo. Naam, Shelmith, karibu sana. Na kabla tujakuwa tumekwenda mapumzikoni, ulikuwa umesema kwamba kuna wale marafiki ambao walikuja kukutembelea, na katika ile harakati ya kutembelewa na marafiki kuna wale ambao sasa walianza kuzusha tetesi ya kwamba umeavya mimba. Hilo jambo ulilichukulia vipi ama lilikuendea vipi?
Haya, wakati walinipata pale nyumbani, unajua tulianza tu shughuli za kukaribisha wale wageni. Sikuwa na matarajio hiyo ndio hadithi watakuwa nayo. Na vile tulishamaliza kukula, ndio story hapo ndio zikaanza. Nikaambiwa, unajua Shelmith, ukituona hivi hapa, tumetumwa na community. Na vile tumetumwa na community, habari imetufikia ya kwamba hivyo venye tunasikia ati ni ectopic pregnancy si ya ukweli, wala ni kutoa umetoa mimba. Na hii mimba yenye umetoa, kwa sababu wewe umekuwa patroness wa youth, sababu mimi kusema kweli ama patroness wa youth pale, na ninadili na wana youth wengi sana, na isipokuwa tu kanisani na hata kwa community pia huwa nashirikiana na wanarika. So na kwa vile mimi ni mtu social, mimi ni mtu anapenda kuongea na kila mtu, so inasemekana ni kana kwamba ni ile mimba nilitoa kanisani. Na walikuwa hata wananiambia ni nani na ambaye sitataka kumtaja hapa, lakini walikuwa wananiambia ile mimba kabisa kabisa, wameconfirm na wamepata habari ile mimba ni ya kiongozi moja wa kanisa, na kwa hivyo wanataka pia kuniambia ya kwamba wananiomba nijiudhuru pale kuwa niache kukuwa patroness wa youth, nikae nyumbani cause ninaonekana kama ninatoa mimba na niko na watoto wetu wale wanarika. Kuna possibility pia ninawaonyesha zile tabia. Kuna possibility pia na ninawatafutia vijana wanatoa na wakishapata mimba nawaonyesha kutoa vile mimi pia nimejitoa. So ile kitu ilinishika na nguvu ile, I was so hurt that I could not even utter a word.
Niliingia tu kwa nyumba and for like 3 days and a half nilispend crying. Sikuli, sitaki kuona mtu, nimejifungia bedroom. My house used to have six rooms. So mi nilichagua a room, a guest room yenye hakuna mtu atakuja kunisumbua, juu kama ni bedroom yetu tuko na bwana yangu, kama ni bedroom za watoto pia tuko na watoto. So mi nilikuwa najifungia kwa guest room. Kazi yangu ilikuwa kulia, hakuna kukula, hakuna kukunywa dawa, na nikakuwa na kitu tunaita kujiisolate. 'Cause nilikuwa najiuliza kama wamepata that no, nguvu, wamepata nguvu ya kuja mimi kuniambia na niko kwa nyumba na sijatoka, hata sikuwa nimetoka niende nianze kutoka kwa community ama nirudi kanisa, na wamekuja kuniambia hivyo. Okay, so nilikuwa najiuliza community inasema aje? If they can have that boldness to come and tell me, what about the community? So I felt like even the community, the whole community imeamini. The whole community vile, okay, vile wameniambia hawataki nikuwe patroness wa youth, ni kana kwamba ni wazazi ama ni washirika wa kanisa wamekaa chini na kucome up na this idea, so wakatuma wengine. That's the pain I had. Hiyo kitu ilinisumbua, nilikaa nayo na ikafika mahali nilikuwa nitafute hata dawa nikunywe nife. Ndo nilikuwa najiuliza sasa, mimi nimezoea kukaa na community, nimekuwa nikifanya kazi ya community, nimekuwa nikisaidia wasichana, vijana, na saa hii ndio habari imenifikia. So nilikuwa tu nauliza tu naweza pata aje nafasi ya kujitoa uhai ndo hii story iishe. Lakini I thank God because I have an aunt who is so loving, mwenye alikuwa pia kitambo, she's 60 years, kitambo alikuwa amepitia this kind of pain when she was young. So vile alijua what is going on, alikuwa anakuja tunakaa na yeye, ananiambia, "Hapana Shelmith, hii mambo inafika mwisho, be strong like always you have been." So, and that this lady akaniambia, "Shelmith, you know you are an office na umekuwa ukisaidia community and we are looking up to you. Sasa ukifanya hivyo venye unataka, sababu ninaona kenye unataka, tutakuwa tunaangalia nani na unajua venye unasaidia community." So that one thing ikaanza kuclick in my mind, kumbe kuna yule mtu mmoja ananifikiria. That very week, that very week yenye my aunt alikuja tukaongea na yeye, pia nao wana youth, mimi wananipenda sana. So they used to come every Sunday, wananiambia, "You know, matron," wananitaga matron, "tunakupitia." Wanakuja wote, wanapika kule kwangu, wanakuwaga social sana na wanakuwaga free, nimeweka free. So wanakuja wanapika lunch, wanaosha vyombo, wananioshea nyumba, wana spend na mimi. Na kumbuka nilikwambia mimi siogi, sikuli na sikunywi dawa. So wakinipata pale, kumbe wanawoma hata maji, wanaweka kwa basin. Wanakuja nayo wananiambia, "Hapana matron, hata kama hutaki kuoga, sisi tunakuosha." So wanachukua miguu yangu, wananiosha mikono, nywele wananitengeneza. So that thing touched me. Nikasikia okay, kumbe hata kama ninataka kuwaacha mimi, kuna wenye wananipenda. So that we started the journey there. Kuona kuna yule auntie, there is also a priest who is a friend and a cousin mwenye alikuwa anakuja kututembelea na anatuambia, "Hapana, hii mambo tunajua inafanyikaga and we know this. So Shelmith, vumilia and this coming to an end." So hao watu ndio mimi walinitia nguvu na nikasikia niko tayari sasa, at least hata kama niko na uchungu, nitoke pale sitting nikae na wao, hata kama sitaongea na wao, nitawaona. Tukaanza hapo. But then again, kuna Nimekuwa nikiongea na wasichana, na wale wasichana nilikuwa nawasaidia na sanitary towels, kwa sababu kufanya kazi ya community una deal na watu wengi na unaingia kwa boma mingi na unapata kuna zile shida ziko pale kwa community. So in the community they knew and all they know ninawasaidia. Kumbe pia wameshikanisha ile story ya kutoa mimba na wasichana. Wanasema that is why mimi nawapatia sanitary towels sababu kuna wale wametoa mimba na sababu sitaki wazazi wajue, ndio ninawasaidia sanitary towels wakuwe wakitumia ile wakati kutoka ile siku wametoa ama nimewatoa mimba hadi zile siku ile damu itaisha. Unaona? Na hiyo pia ikanishika nikajiuliza, kwani mimi Shelmith venye nimekuwa nikisaidia community, what is really happening? Na ni nini nimefanya ama ni nini kinacho wasukumia kuongea hii maneno? That is when nilipata okay, there was a time nilikuwa nimewaambia ninaongeleshaga watu sana about leadership. Ninachukua watoto ninawaongelesha ama ninawatafutia mtu na ambaye ana ujuzi wa watoto anawasaidia, sababu kwa community kuna shida mingi sana ambayo even the society have not known. Na I wanted to create a way of addressing those issues. But now the community felt like I'm exposing some of the issues. So that was one way of beating ama yes, or proposing me to come out to the community and help the community, because they were asking me, Shelmith, sasa si umekuwa ukifanya kazi kwa hospitali, ni nini unafanya hapa kwa community? Mbona ni nini hiyo ulitoa huko kwa hospitali unatuletea hapa? You know, si urudi kwa hospitali. Then I used to live in another village. Nikahama, nikakuja kwa this village that now I'm living, and they were like, Shelmith, ulikuja juzi hapa, umekuja unajifanya unaleta maendeleo, unajifanya unasaidia watoto wetu, ilhali hapa tunao watu wenye wanaweza wasaidia. So hapo ndio nilikuja kurealize the thing that is happening to me ni venye nimekuja nimeanza kuona kuna mambo inatendeka, kuna shida watoto wetu wako nazo, kuna shida katika marriages, na ndizo naanza kuaddress because I was creating even awareness in churches na hawataki hivyo. So they used a group of ladies wenye, you see those ladies, akisema kitu inaweza zunguka na isemekane ni ukweli. So that is what happened. So kitambo nielewe ni story kama hiyo, nilikuwa nishaumia, nilikuwa nishaambiwa nimetoa mimba yenye hata huwezi kwenda kujijustify ati hivyo venye wanasema si ukweli, ilhali ilikuwa ni mimba ambayo ilikuwa imeshikilia kwa mishipa and hawataelewa. So nikaona badala ya kwenda kuwaambia, wacha tu nikae mpaka ile siku Mungu atataka. Lakini ile kutaka nilikuwa nataka Mungu anipatie tu nafasi nijiue niondoke.
Naam, shikilia tu papo hapo Shelmith. Haya basi mpenzi mtazamaji, bado tungali tunaendelea na mazungumzo na Shelmith, na hakika kabisa mtazamaji, ni kisa ambacho kweli ni kisa cha kuguza nyoyo za watu wengi sana, japo kwa sasa nachukua mapumziko mafupi, lakini nitakuwa narejea baada ya muda usiokuwa mrefu. Usiondoke.
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji wa runinga ya Elisamo, na kwa sasa bado tungali tunaendelea na mahojiano yetu na Shelmith ambaye ni mgeni wetu. Na kini mtazamaji, kabla hatujaweza kuzungumza naye tena, nataka nipate kukurudisha nyuma ambapo Shelmith alisema kwamba wakati ambapo alipitia hali hii ambayo ilikuwa ni ngumu sana kwake, mtu ambaye wa karibu ambaye aliweza kumuelewa Shelmith katika hii hali yake alikuwa si mwingine ila ni shangazi yake, na pia alidokezea kusema kwamba baadhi ya marafiki ambao waliweza kumtembelea walikuwa wanamuamulia kesi, na ni jambo ambalo lilimweka katika hali ya kusongwa na mawazo. Na pia Shelmith alipata kutudokezea kwamba kuna wanarika ambao alikuwa anawatumikia pale kanisani ambao walikuja kumtembelea, lakini licha ya Shelmith kuonyesha upendo na shangazi yake na pia wanarika, bado Shelmith hakujikubali na bado ilifikia mahala ambapo alihisi ya kwamba Mola apate kumchukua ili uondokee uchungu ambao alikuwa anaupitia maishani mwake. Sasa tuendelee na mjadala. Naam, karibu sana Shelmith. Na kabla hatujakuwa tumekwenda mapumzikoni, ulikuwa umesema kwamba kutokana na yale yote ambayo ulikuwa umepitia, kuna wanarika, kuna shangazi yako ambayo anakuonyesha upendo, lakini licha ya kuonyesha huo upendo, bado ulifika mahala ambapo ulikuwa unasema kwamba ningependa Mola anichukue. Mbona lakini na unaonyesha upendo?
Asanti. Yeah, kusema kweli kuna wenye walikuwa wananishikilia kama huyo shangazi yangu na pia wanarika ambao nilikuwa nawatumikia pale kanisani. Lakini pia bado kuna ile uchungu nilikuwa na uhisi ya kuwa nimepitia mingi, nimeyapitia sana, na nikijiangalia na nikiangalia ile maisha ninaishi katika community, nilikuwa ninaona sifai kuwa ninayapitia yale. Na licha ya kwamba anti yangu na wanarika pia walikuwa wananisaidia kule nje, wenye walikuwa wananipiga ndio walikuwa wengi, sababu kuna kanisa, kuna community pia, na unajua story ama hadithi yako ikishafika pale kwa community inakuwa imeharibika kabisa, na vile iko si venye itafikia wale watu. Na kitambo wajue ile story ni ya uongo, inakuwa isha kuharibu wewe na isha kuharibia jina kiwango kile. Hata ukienda kufanya kitu kwa community wanaona ni kama unajifanya ama ni kama hufai kuwa ukifanya kile kitendo unachokifanyia community. Yeah. Na ilifika mahali nikasikia kabisa wacha nijiue. Na ikafika nikatafuta jinsi venye okay, nikaanza sasa kujiuliza ni dawa ama ni kwenda kwa barabara nikajigongeshe kwa gari ama nikose kukula mpaka siku yangu ile nitakuwa nimedhoofika kabisa kiwango. Nikafika nika develop blood pressure ama ile kupanda kwa damu ilikuwa inafika mpaka 200 kwenda juu, mpaka inabidi mpaka nilazwe kwa hospitali. Na tena nika develop shida ingine ambayo tunaita epigastric pain ama gastritis yenye ilishakuwa chronic. Nikishapelekwa lab ikaonyesha kwamba imekuwa chronic, ambayo mpaka saa hii I'm under medication juu ya ile mawazo na ile kukasirika, ile kukataa kukubali ile yenye ilinifanyikia na pia kuingiliwa na watu. So nikijiangalia ninasema okay, unajua mganga hajigagi. Me being a counselor nilikuwa na feel like nimekuwa nikiwatumikia watu ilhali mimi sijiwezi, yenye nilikuwa ninasaidia watu. I could feel like the counselor is in me is not working, and so I could feel sifai pia kuwa counselor, ama sifai kuwa ninaishi, sifai kuwa bibi ya mtu ama mke wa mtu, sifai kuwa mama ya watoto, sababu Nilikuwa naona ile story imewafikia mpaka my husband alikuwa anajua ile story na alikuwa anaambiwa, though yeye alikuwa ana understand na alikuwa anajua kenye tulipitia na yeye, so yeye hakukuwa na shida, but to the community and the family at large, they don't understand what is ectopic pregnancy na what a person goes through it. Wao wanajua tu hiyo ni kutoa mimba ambayo in the society ni kitu haitakikani kwa society. So ukikuwa associated in such or with such a thing, unaonekana you are violating the rights, your rights or the rights of other women, because as a leader walikuwa wanaona mimi ndio nawaonyesha hao wanalika kufanya hizi tabia, 'cause kama mimi ndio ninawatumikia, mimi ndiye mkubwa wao, mimi ndiye mama yao, na mimi ndiye ninafanya kile kitendo, na wasichana je? Kwa hivyo to them, to the community is like if she can do that even to our young people, she can do it to them. Na hiyo kitu ilinisumbua mpaka wakati sasa nilienda hospitali, wakaona niko na gastritis, niko na pressure, pia wakaona niko na kitu tunaita depression imeanza kudevelop, na ndio maana wakaniambia ndio nilikuwa nakataa kutoka kwa nyumba, nilikuwa nakasirika, pia niko na kitu kingine inaitwa denial, na pia bado niko na kitu inaitwa grief, bado na grief yule mtoto ambaye sikumzaa. Na hiyo ndio kitu kwa society haijawafikia ya kwamba even miscarriage huwa ina affect us ladies, because so many ladies go through miscarriages and the society does not understand what is miscarriage. Wanaonaga hiyo tu ni kutoa mimba, and the moment wanaona umekuwa na miscarriage ama umepatwa na ile shida, wanakuambia hiyo ni that is as a result of something that you've been doing before, and that is why hauwezi shika mimba, sababu hiyo ni kitu umekuwa ukifanya na ndio maana mimba haiwezi shika. Ilhali that's a medical condition yenye daktari ndiye anaweza elezea na aelezee the community. We have awareness yenye itaweza somesha the community ama the society about ectopic pregnancy, all miscarriages, what is it all about, inaletwa na nini, na what that person goes through, because we go through a lot of pain. Ile you feel watu wamekuwa wakiona hufai ku grieve that unborn baby. Ile kitu tunajua unafaa kulilia ni yule mtoto amezaliwa, but pia na huyu alikuwa mtoto, and me, I was psychologically prepared I'm going to give birth to a baby, yet ameniacha, na ile njia ameniacha nayo ni ya uchungu, so nimeumizwa kwa roho na pia physical pain. I have that physical pain juu nimepitia through, nimepelekwa theater, na pia I have that pain in my heart.
Naam, lakini pia nina swali kwa kusema kwamba bado ulikuwa katika ile hali ya huzuni kwa sababu kuna mtoto ambaye ulimpoteza, hata bado hakuwa amefikisha, alikuwa mbali sana na miezi ya kuzaliwa, lakini kwako hilo jambo ama hiyo huzuni uliweza kuishughulikia kivipi ili hiyo hali ipate kukuondokea?
Asanti. Kusema kweli nilikaa sana kama sijakubali na kama sikuwa ninajua hiyo ndio inanifanyikia. So ile nilifanya wakati nilipelekwa kwa hospitali na wakaniambia nina develop depression, walianza therapy. Na hapo ndio sasa walianza kuniambia kunionyesha ya kwamba some of zile vitu nimepitia, the causes of that depression venye ilinishika, na tukaenda through sessions yenye imekuwa ikinisaidia mpaka sasa. Now at least I can talk about it, I can share it na siogopi. At least na after that okay, kidogo nikurudishe nyuma kidogo. Wakati nilikuwa na hizi stresses, nilikuwa napenda Okay, kuna mama alikuwa anapenda kunitembelea ambaye ni mama mzee, lakini hana, tunasemaga hana akili timamu. So alikuwa anakuja anapenda kunitembelea na kuniambia, alikuwa ananiita Wanjiku na ananitaga Wanjiku. Wanjiku, usijali, Mungu yuko na wewe na mimi pia niko hapa. So nikiona yule mama ananikaribia na yule anti yangu, ni nasikia at least hata kama sitaki kuona watu wengine and this lady is coming to me, at least I have a reason to be there with that lady. So hivyo ndo nilianza kutoka kwa nyumba kidogo kidogo, juu yule mama akikuja naona haya kutoitika nitoke kwa nyumba niongee na yeye. So venye nilinatoka tunaongea na yeye, hivyo ndio nilianza kuheal kidogo kidogo.
Naam, Shelmith, shikilia tu papo hapo kwanza tuchukue mapumziko mafupi, lakini bado tutakuwa tunarejea ili tupate kuendelea na kisa chako. Haya basi, mpenzi mtazamaji, kwa mara nyingine nachukua mapumziko mafupi tu, lakini nitakuwa narejea baada ya muda usiokuwa mrefu, usibanduke.